Jioni ya leo ni wakaribishe katika somo zuri sana wapendwa, somo ambalo mwisho wake litakuwa limekuweka katika njia kuu. Utakuwa umetoka katika njia hizo ambazo zimekutatanisha na sasa utasimama katika njia kuu. Somo letu jioni ya leo linasema ajali iliyoleta taharuki. Ajali iliyoleta nini? Taharuki.
Taharuki.
Hilo ndilo somo letu la leo. Ajali iliyoleta taharuki. Tuombe. Baba, wewe ni Mungu uliye hai. Wewe sio kama zile sanamu zinazobebwa mashingoni. Wewe sio kama sanamu zinazofungwa kwenye viuno. Wewe sio kama sanamu zinazowekwa kwenye mashati, kwenye kola za nguo ambazo zinafungwa kwenye mikono, ambazo hazisikii, ambazo hazisemi, ambazo hazitembei, haziwezi kumwokoa hata aliyembeba. Hivyo wewe unaokoa na kuwajali watu wako wanapokuita na kuja kwako. Na umesema uko tayari kwa ajili ya kuwaokoa, uko tayari kwa ajili ya kuwasikiliza.
Amina.
Ukasema tukuite watumishi wako katika mambo makubwa magumu, wewe uko pamoja nasi, utatujibu. Sasa yule mama, yule kaka, baba na yule bibi na babu ambaye yuko mahali hapa, hebu mpatie ufahamu katika somo hili ambalo shetani ameleta giza na wachungaji ambao ni mabubu ambao hawana elimu juu ya Biblia wamefundisha vibaya na kuwapotosha watu na kuwatembeza katika njia ambazo ni za uchochoroni na mwisho wake ni kupotea milele. Waokoe kwa somo hili jioni ya leo, ni katika jina lako Yesu, amina.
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 Naam. Somo letu linasema ajali iliyoleta taharuki. Ajali iliyoleta taharuki. Katika ulimwengu huu hakuna jambo lolote ambalo linaleta taharuki kwa mwanadamu kama habari ya kifo. Ukisikia ajali imetokea, lengo la shetani kwa ajili ya ajali hiyo ni kuangamiza roho za watu. Ukisikia ajali imetokea alafu kuna majeruhi, ujue tu ni Mungu amesimama, watu hawajafa. Lakini lengo la shetani kwa kila ajali inayotokea ni kumtoa uhai wa mwanadamu, ni kumwangamiza. Wewe umepata ajali mara ngapi? Na kama umepata ajali mara ngapi, jiulize ni kwa nini bado uko hai. Ni ishara na ushuhuda tosha ya kwamba Mungu alikuwa upande wako katika ajali hiyo. Mungu hakuruhusu mabaya ya kupate, na wenda mabaya yalikupata, ukaungua mahali fulani, ukavunjika mahali fulani, lakini umeendelea kuishi. Tafsiri yake ni nini? Shetani alihitaji wewe ufe, uangamie, usiwepo, lakini Mungu akakusimamia, akasema huyu mwanangu sijaruhusu alale mauti kwa sasa. Hivyo japokuwa una majeraha yaliyotokana na ajali, ni kumshukuru Mungu kwa sababu alikuepusha na kifo ambacho kilikuwa kimepangwa na Ibilisi ili wewe ufe usiwepo hivi leo.
Amina.
Ajali nyingi zimetokea. Na siku moja tuligusia ajali ya MV Bukoba. Ile meli ile ilipozama katika nchi ya Tanzania na ulimwenguni kote, kulikuwepo na taharuki kila mahali, maana watu walikuwa wamejaa katika ile meli na meli ikawa imezama. Nani hajui, nani anayejua ni ndugu yake amepona au hajapona? Hakuna aliyejua. Kuna wengine ambao ndugu zao walijua wamekufa na sasa wakafanya msiba, na sasa sijui habari inatokea wapi. Tutajifunza leo kwamba mtu wanahisi mtu amekufa kwa sababu meli imezama na hajulikani na hajaonekana. Hivyo kwa sababu alitokea kule kwetu Shirati na hakuna taarifa zozote kumuhusu huyo mtu, na alipopanda meli walipata taarifa dakika za mwisho kwamba meli imeanza safari, na hatimaye taarifa zinakuja kutokea kwenye matangazo, kwenye TV na televisheni na maredio ya kwamba meli ile imezama. Watu wanakuwa na taharuki, nani ndugu yetu amekufa au hajafa? Sasa kuna watu wengine ambao ndugu zao waliamini wamekufa, wakabeba jiwe eti Wakabeba jiwe kutoka Mwanza, jiwe linaenda kuzikwa wapi? Shirati. Eti kwamba jiwe sasa limesimama badala ya nani? Aliyekufa. Sikiliza, huo ni umizimu na sio kanuni ya Biblia. Yaani wewe kama ndugu yenu aliwahi kufa hamjamuona, eti amezama ziwani akapotelea, mkaenda ziwani mkachukua mchanga kwenye mfuko mnapeleka kwenu, eti mnaenda kumzika huyo mtu. Mnafanya mambo ya umizimu, na hayo ni mipango hiyo ni mipango ya shetani, wala sio mpango wa Mungu aliye mbinguni. Sasa ajali ilipotokea watu wakawa na hofu. Yaani nchi ya Tanzania hakuna mahali ambapo watu walitulia. Kila mahali, kila mahali, kila mahali. Mwaka fulani nikiwa darasa la 7 kwenye shule ya sekondari ambayo sisi waliokuwa kifaulu kwenye ile shule yetu watoto wanapelekwa pale. Tukiwa tuko darasa la 7 tunakaribia kumaliza shule ili tujiandae kwenda form 1. Na hii ilikuwa ni kwenye mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 8. Ikatokea maandamano ya wanafunzi. Wanafunzi wakaandamana, wakafanya vurugu shuleni majira ya saa mbili, saa mbili kuelekea saa mbili na nusu, saa 3. Walipoandamana walikuwa wanampinga mkuu wa shule. Na sasa ikafikia hatua sasa wanafunzi wakaanzisha fujo, wakaanza fujo, fujo zikaanza, watu wakapigana, na wale ambao tumesoma nao wamesoma shule ile wananifahamu, wanajua tukio hilo. Majira ya saa 2 asubuhi, vita vikiwa vimepamba kati ya wanafunzi na shule. Uongozi wa shule tayari walikuwa wamepiga simu kwa maaskari, na maaskari wamekuja shuleni. Na sasa wanafunzi mnajua hawarudi nyuma. Yaani wale form 4, form 1 wakatangulizwa mbele, kwa maana wao ndo wana siku nyingi hawajapeleka hela sana, maana kipindi kile ada zilikuwepo. Sasa wanafunzi kwa sababu hawajapeleka hela za wazazi sana, ina maana wao wasonge mbele, hata kama wakifa wafe tu, maana hawajagharimu gharama nyingi, hawajafanya nini, hawajatumia. Kwa hiyo wakapangwa form 1 mbele, form 2 anafuata, form 3 nyuma, alafu form 4 wao wamezingira. Sasa ukikimbia kwamba wewe unakimbia bunduki, unachomoka, unakutana na mkongoto huku, unakungutwa, unarudishwa wapi? Mabinti wote kwenye mabegi ya shule na nguo, mashati yao na sketi, wao wanasomba mawe kokoto kuwapa wanaume wanashambulia. Ikatokea risasi ikampata mwanafunzi mmoja. Mwanafunzi yule alipopigwa akalala, kwanza hawakujua kwamba amekufa. Wakaendelea kupigana. Baada ya dakika kama 2-3 hawanamwona mwenzao hawasimami. Wakajiuliza shida ni nini? Kwenda kumuona, kumwangalia, kijana wa kiume wa form 4 ametandikwa risasi na amekufa. Moto, yani wanafunzi hasira ndo zikazidi sasa. Walichoma shule. Taarifa zikazagaa, maana mnajua shule za kata, vijiji tofauti tofauti, wanafunzi wanakuja pale. Kwa hiyo taarifa zinaenda zinasambaa kila kata, kila kijiji kwamba kuna mwanafunzi ameuawa shuleni. Sasa ni mwanafunzi ni nani? Ni mwanafunzi wa nani? Hakuna mwenye taarifa. Kwa hiyo kila mzazi mwanamke ambao watoto wao walikuwepo kwenye ile shule, kila mwanamke alikuja analia, maana hakuna anayejua ni mtoto wake au ni wa nani. Kwa hiyo kila mmoja analia barabarani. Hii njia wanakijiji wanaotokea njia hii wanaandamana, wanawake wote wanalia, hawa wanaotokea njia hii wote wanaandamana. Kwa hiyo ikawa ni taharuki katika mazingira yale. Na ndio maana leo tunajifunza somo linalosema ajali iliyoleta nini jamani? Taharuki.
Okay.
Ajali hii ni nini? Ajali hii, ninapozungumza ajali hii iliyoleta taharuki, naona mtu fulani akiwa na hamu sana, anatamani kuijua ajali hii ni ajali gani. Sikiliza msomaji wangu, uko vizuri?
Naam.
Funua kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 kanyaga hadi 17.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 15 mpaka 17.
Twende mtoto wa baba.
Imeandikwa, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Imeandikwa, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Edeni
ili ailime na kuitunza.
ili ailime na kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani
matunda yote ya kila mti wa bustani waweza kula,
waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
lakini ule mti unaoleta ujuzi wa mema na mabaya usile,
usile, kwa maana siku utakapokula
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika lazima ufanye nini?
matunda ya mti huo utakufa hakika. Ufe.
Ufe. Yaani ukila lazima utafanya nini?
Utakufa.
Sikiliza hiyo kauli kwa uzuri. Biblia inasema siku utakapokula hakika utafanya nini?
Utakufa.
Utakufa. Weka kichwani, utakufa. Sasa nini kilitokea baada ya Mungu kutoa maagizo hayo? Mwanzo 3 mstari wa 5 hadi 6.
Mwanzo 3:5-6.
Kanyaga mtoto wa mfalme.
Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo
Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho,
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na nini na mabaya.
Na mabaya.
Kwa hiyo Mungu yeye anatoa utaratibu kwamba wewe nimekuweka kwenye bustani, lakini kula miti yote kasoro mti huu usifanye nini? Usile, kwa maana siku utakapokula hakika utafanya nini?
Utakufa.
Utakufa.
Utakufa. Shetani katika sura ya 3 ukianza fungu la kwanza anamtumia nyoka, naye anaenda kwenye bustani ya Edeni, anamwambia Hawa kwamba Mungu anajua kwamba siku mtakapokula matunda hayo hamtakufa, bali mtafanana naye. Sasa je, ajali hii ilitokeaje? Ajali tunayoizungumzia hapa ni ajali ya kifo. Ajali ya nini? Ya kifo.
Ya kifo.
Ajali ya kifo. Kifo leo duniani, kifo kimeleta taharuki kwa wanadamu wote, na sio tu kifo kwamba mtu amekufa, hapana. Taharuki tunayoizungumzia hapa ni matokeo yanayoonekana baada ya mtu kufanya nini? Kufa. Matokeo yanayotokea au yanayoonekana baada ya mtu kufanya nini? Kufa.
Kufa.
Leo dunia imejaa taharuki. Dunia imejaa taharuki. Mtu anapokufa nini kinatokea? Nini kinatokea mtu anapokufa? Ni ajali ya kifo iliyoleta maswali na taharuki kwa dunia nzima. Kila mmoja anajiuliza nini kinatokea mtu anapokufa. Wapagani wanajiuliza, madhehebu mbalimbali yanajiuliza, na wao wana misimamo mbalimbali juu ya kile wanachokiamini tu mara tu mtu anapofanya nini? Anapokufa.
Napokufa
Sasa Mungu alisema hakika mkila mtafanya nini?
mtakufa.
Je, ni kweli? Maana shetani yeye akasema hamtafanya nini?
Hamtakufa.
Hamtakufa. Je, wanadamu tunakufa hao hatufi?
Tunakufa.
Tunakufa.
Kumbe Mungu alichokisema ni nini?
Ni kweli.
Ni kweli.
Hakika.
Na hili lilitimia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza, hebu soma hadi ya 3, mstari wa 3 haraka haraka twende.
Naam.
Neno la Mungu linasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba,
Linasema Adamu akamjua Hawa mkewe. Hebu soma Kiswahili cha kisasa.
Anasema Adamu akalala na Hawa mkewe,
Anasema Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Hawa akasema nimepata mtoto wa kiume kwa sababu ya nguvu za Mungu.
Halafu akamzaa Abeli nduguye.
Akamzaa na Habili ndugu yake na Kaini.
Na Kaini. Abeli alikuwa mfugaji wa kondoo
Habili yeye alikuwa mfugaji wa kondoo,
na Kaini alikuwa mkulima.
Kaini yeye alikuwa mkulima. Fungu la 8.
Fungu la 8 anasema, baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye,
Twende. Baadaye Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende huko Shambani, walipokuwa shambani,
twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye,
akamvamia Habili ndugu yake akamuua.
akamuua.
Likatimia kile ambacho Mungu alisema ya kwamba hakika mtafanya nini?
Mtakufa.
Mungu hakumaanisha kwamba akila tunda pale pale anakufa. Biblia haisemi kwamba ukila unakufa. Mungu alizungumza kitu ambacho kinakuja, kitakuwepo. Hakika mkila mta ni kauli kinachofanya nini? Kauli inayokuja, kauli ambayo haijatimia. Angesema kwamba mkila mnakufa, hapo tungejiuliza mbona walikula hapo hapo hawakufanya nini?
Hawakufa.
Hawakufa. Lakini kauli inasema hakika mtafanya nini? Na hili limekuja kutimia baada ya Kaini kumuua nani?
Mtakufa. Habeli
Na safari ikaanza hapo ya kifo mpaka leo. Nani ambaye kwenye ukoo wao hawajawahi kuhusika kwenye msiba? Hebu pungeni mkono tuwaone. Wanadamu wote tumekuwepo kwenye safari ya nini? Ya msiba, safari ya kifo. Kwa hiyo watu wamechanganyikiwa na kifo. Nini kinatokea baada ya mtu kufa? Sikiliza. Haya ni baadhi ya madhehebu wanavyoamini kuhusu kifo. Ndugu zetu Waislamu, wao wanaamini kwamba mtu anapokufa anakuja malaika anayeitwa Jibini. Anakuja malaika anayeitwa Jibini, na huyu malaika anakuuliza, yani hapo umekufa tayari. Huyo, yani ukishakufa ndio huyo malaika anakuja anakuuliza, wewe ni wa Mungu au wewe ni wa nani? Wewe ni wa Mungu au wewe ni mtu wa Mungu au wewe ni mtu wa shetani? Ukisema wewe ni mtu wa Mwenyezi Mungu haupigwi. Ila ukisema wewe ni mtu wa nani? Wa shetani, unashughulikiwa kwanza na malaika, unapata adhabu.
wa shetani.
Unapopata adhabu ile, baada ya kushughulikiwa na malaika, ndipo unaweza ukastahili kwenda mahali pa nani? Pa Mungu. Wakatoliki wao wanaaminije? Wa Roman Catholic wao wanaamini hivi: mtu anapokufa kuna makundi mawili. Ukifa ukiwa mtu wa shetani unaenda motoni. Yaani wewe baada ya kufa tu unaenda wapi? Motoni.
Motoni,
Ukiwa umekufa hauko, wewe sio mtu mwema. Lakini ukiwa ni mtu wa Mungu, ukiwa mtenda mema ukafa, matokeo yake baada ya wewe kufa unaenda mbinguni, mahali ambapo wao wanapaita toharani. Na kama wewe ni mtu wa Mungu au wewe ni mtu wa shetani ambaye ulikuwa unatenda dhambi na umekufa ukiwa mdhambi, unawekwa kwanza mahali hapo panapoitwa toharani, pagatori. Pagatori ni mahali ambapo unapokufa ukiwa mdhambi unaenda kuwekwa pale baada ya kuzikwa tu wewe unachukuliwa huko kaburini, unapelekwa mahali fulani, unaenda kuwekwa hapo ukiwa mdhambi, unaombewa. Na baada ya kuombewa wao, baada ya kukuombea walio hai, wewe umekufa, sasa maombi yako yanakubalika, unahamishwa kutoka katika mahali paitwapo purgatory, toharani, na hatimaye unaenda peponi. Yaani wapi? Mbinguni. Hao ni wa Roman Catholic. Wapentekosti wanaaminije juu ya kifo? Hao ndugu zetu wa Pentekosti wao wanaamini ya kwamba mtu anapokufa roho inaenda wapi?
mbinguni, mbinguni.
Roho inaenda wapi? Mbinguni. Hao ni ndugu zetu wa Pentekosti. Wahindu wao wanaamini nini? Wahindu wao wanaamini kwamba mtu akifa anakwenda kuzaliwa sehemu nyingine, anakuwa nyanya. Yaani hizi nyanya ambazo sisi tunakula hapa ni matokeo ya watu waenda walikufa Uarabuni. Yaani walipokufa Uarabuni wakaibukia huku ni mbegu za nyanya. Kwa hiyo sisi tunakula waenda watu waliokufa Ulaya, wao walikufa Asia au Australia.
Ajabu kweli kweli.
Hao ni Wahindu. Lakini wapo watu ambao ni wapagani. Wao wanajua ya kwamba mtu anapokufa maisha yake yameishia hapo na hakuna habari ya Yesu kurudi kwamba watu watachukuliwa kwenda mbinguni. Hizo ni histori. Kwa hiyo wanajua mtu anapokufa biashara yake imeishia hapo. Lakini kuna watu wanaoitwa Wasabato, Waadventista wa Sabato. Hao wao wanaaminije kuhusu mtu baada ya kufa? Wanaamini nini? Hao Waadventista wa Sabato wao wanaamini hivi: mtu akifa Anakuwa hajui neno lolote, na matokeo yake ni kurudi mavumbini. Wanabaki kuendelea kuwa mavumbini mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili kuwafufua watu wote waliokufa na wale ambao watakuwa wazima kuungana pamoja. Ndivyo wanavyoamini wao Waadventista wa Sabato. Sasa kuna viongozi wengi wamefuata misimamo yao ya dini kuwa roho zinahifadhiwa mahali fulani huko mbinguni. Yaani zile roho ambazo watu wanakufa wakiwa wacha Mungu, roho zinaenda mbinguni. Na zile roho ambazo watu wamekufa hamjui Mungu, ni mpagani hawai, yaani hamjui Mungu, hii wenyewe roho zao zinaenda motoni. Sasa kutokana na michanganyiko hiyo inaleta kauli tunayoisema ya kwamba ni taharuki. Hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Kwa hiyo imekuwa ni taharuki juu ya nini? Juu ya kifo. Hawa wanasema hivi, hawa nao wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Kwa hiyo kifo kimekuwa ni ajali ambayo ilipotokea dunia imebaki katika taharuki. Watu wanasema tofauti tofauti kuhusu kifo baada ya mtu kufa, nini kinachotokea? Sasa jioni ya leo tunakwenda kuiuliza Biblia kwamba nini kinatokea baada ya mtu kufa. Sasa kuna swali hili tujiulize jioni ya leo. Wanaosema roho inaenda mbinguni, je, roho ni nini? Roho ni nini? Kuna watu wengine wanaamini ya kwamba roho ni moyo, na huo moyo ndio unaomfanya mwanadamu aishi, na mtu anapokufa hiyo roho inachomoka mbio kwenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Inamrudia nani? Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo mtu anapokufa roho yake mara moja roho iko mbinguni. Kwa lugha nyingine, kuna kisima au kuna mahali fulani Mungu anahifadhi roho za watu waliofanya nini?
Waliokufa.
Waliokufa. Na kama Mungu anazihifadhi huko roho, ina maana wanapinga kauli ya kwamba Mungu Yesu atakuja mara ya ngapi?
Ya
Ya
Mara ya pili.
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 Kama atakuja, wale wanaohubiri kwamba roho zinaenda mbinguni na hao hao wanaamini Yesu anakuja. Swali, Yesu anakuja kufanya nini duniani? Maana lengo kubwa la Mungu, lengo kubwa la Yesu ni kuja kuwachukua watu wake na kutoa hukumu kwa shetani na dhambi, kuiangamiza. Sasa kama roho imeenda mbinguni ya watakatifu, Mungu anakuja duniani kufanya nini? Maana wale anaokuja kuwachukua tayari wote wako wanapokufa wanaenda wapi?
Mbinguni.
Na hata hivyo wanaoamini kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, aje mmoja hapa tumtandike hapa tumuue, basi yeye ikawa ni njia yake ya kwenda mbinguni. Nani yuko tayari? Kama kwenda mbinguni ni wewe tu kufa unaenda mbinguni, njoo hapa mimi mwenyewe nikutwange kichwa tu utege hapa, alafu baada ya kukuua wewe uko mbinguni, hauna shida tena, hupati shida. Hautawaza kwamba serikali mambo ni magumu huko mbinguni. Njoo sasa, jitokeze. Tuko hapa kwa siku 16 zimebaki. Njoo tukutwange uende mbinguni. Tutaomba kibali serikalini. Basi msomaji wangu,
Naam.
dhana juu ya roho ni nini? Hebu tufungue kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Twende upesi, mafungu yetu ni mengi, somo hili ni tata kwa watu, tunahitaji tuwaweke watu kwenye njia kuu, tuwaweke watu kwenye ukweli, watoke kwenye barabara hizo ambazo wanadanganywa. Roho ni nini? Roho hii ambayo watu wanafundisha kwamba mtu akifa roho inaenda mbinguni. Je, hii roho ni nini? Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Kanyaga.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Linasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, rafiki,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Tumeelewana kwamba Mungu akampulizia mtu pumzi wapi?
Pumzi ya uhai.
Ya uhai wapi? Puani.
Puani.
Kumbe pasipo pumzi tayari mtu alikuwa ameumbwa kwa udongo, ni kiwiliwili. Yaani ni mtu aliyeumbwa kwa udongo, hana pumzi ya uhai. Mungu alipochukua uhai akaingiza kwenye pua ya udongo aliyoumba, mtu akawa nafsi hai.
Hai.
Kwa hiyo ni udongo uliofinyangwa jumlisha pumzi ya uhai, akawa nafsi, akawa mtu sasa anayeongea aliye hai.
Hai.
Je, kifo ni nini? Kifo ni nini sasa? Zaburi 146 fungu la 3 na la 4. Kanyaga twende.
Kitabu cha Zaburi 46 fungu la 4.
Muongeze spidi humo ndani wasomaji wangu. Twende.
Neno la Mungu linasema, pumzi yake hutoka,
Twende. Pumzi inatoka inarudi kwenye udongo.
hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Siku hiyo mawazo ya mtu yanapotea. Sikiliza rafiki, yani kifo ni kitendo cha pumzi kufanya nini? Wasomaji, kifo ni matokeo ya pumzi kufanya nini?
Na kutoka
Kutoka na kuirudia nini?
Mavumbi.
Mavumbi, ardhi ambayo alitwaliwa. Sasa hiyo roho ni nini? Sikiliza, roho inayozungumzwa, roho ni pumzi. Yaani wewe kinachokufanya uwe hai hapo ni pumzi tu. Hiyo pumzi unayoipuliza, unayoivuta ndani na kuitoa, ikikata, matokeo yake ni nini? Ni kufa. Haleluya! Kwa hiyo kifo ni kutoka kwa pumzi kwenye pua yako na kukata, wewe haupumui tena.
Amen.
Hapo tunaita umefanya nini? Umekufa. Kwa hiyo kinachofanya wewe uwe hai, roho inayozungumzwa hapo ni pumzi. Haleluya! Roho inayozungumzwa ni pumzi.
Amen.
Na mtu anapoacha kupumua, kwanza unapoipumua inatoka wapi? Hiyo pumzi tunayoipumua inatoka wapi? Hiyo pumzi ndio hiyo ambayo inapuliza miti. Ndio maana sisi tunategemeana na miti. Wao miti inapotoa oksijeni, sisi tunatoa nini? Wasomaji,
Sisi hapa
tunapo miti inapotoa oksijeni, wanadamu sisi tunavuta nini huku? Tunatoa nini huku?
carbon dioxide.
Tunapotoa kaboni kwenye miti kule kuna nini? Tunategemeana. Ndio maana unapoona upepo huo upepo ndio unaotufanya tufanye nini? Tuishi. Upepo ukikata duniani, upepo ukikata wote maisha yetu yako nini? Tena sio yako hatarini, hayapo. Ndio maana hata serikali na wanasayansi na wasomi wanasisitiza juu ya kupanda nini? Miti, kwa sababu miti inatuwezesha katika kupumua.
Amina.
Kwa hiyo pumzi hiyo inayokata ndiyo inayoitwa roho. Hakuna moyo unaolipuka kwamba wewe umekufa. Moyo unasijui wanasubiri, moyo unasubiri uende mochwari huko peke yako ndio moyo upasuke, sijui ufanye upite wapi kwenye majokofu, sijui moyo huo unatokaje. Sio moyo unavyojua, ni pumzi tu inapokata. Pumzi ndio inayoitwa roho ya nini? Pumzi ya uhai ndio inayoitwa roho. Hiyo roho inayokufanya uishi ni pumzi.
Amina.
Twende kitabu cha Ayubu. Twende kitabu cha Ayubu 27 fungu la 3.
Ayubu 27 aya 3.
Ndio. Je, nimesema kwamba pumzi ni nini? Ni roho. Je, hiyo kauli ni kweli kwamba pumzi na roho ni kitu kimoja, ni sawa sawa? Twende.
Ayubu 27:3.
Twende.
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Kwa kuwa uhai wangu u ukali mzima ndani yangu,
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
na roho ya Mungu hii katika pua.
Yangu
Sasa nini kinaingia kwenye pua yako na kutoka? Na wauliza mkutano, ni kinachoingia kwenye pua yako na kutoka ukiwa mzima, kinachokufanya uishi ni nini?
Pumzi.
pumzi
Ni pumzi. Rudi hapo msomaji wangu.
Nitarudia.
Twende.
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Yaani uhai uko ndani yako kwa sababu ya kanyaga.
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Uzima uko ndani yako kwa sababu roho ya Mungu iko kwenye pua yako.
yako.
Yaani pumzi iko kwenye pua yako, bado unapumua. Ukifa, yaani pumzi imekata, hiyo roho sasa haipo. Haleluya.
Amina.
Amina.
Wanaonielewa hebu pungeni mikono kama tuko pamoja, mbarikiwe. Wewe ambaye hujakamata barabara, basi endelea kwa makini zaidi. Kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa 22.
Isaya
Isaya, ongeza ni spidi. Isaya sura ya 2 mstari wa 22.
Isaya sura ya 2:22.
Kanyaga mtoto wa baba.
Neno la Mungu linasema, mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake i katika mianzi ya pua yake.
Twende mtoto wa mfalme. Acheni mwanadamu
Pumzi yake i katika mianzi ya pua yake.
ambaye pumzi yake hii katika mianzi ya nini? Ya pua yake.
Ya pua yake.
Pua inakufanya uishi kwa sababu ya kuchukua hewa ndani na kutoa nje. Kuchukua kutoa nje, kuchukua kutoa kutoka ndani kupeleka wapi? Nje.
nje
Twende.
Kwa maana hudhaminiwaje kuwa ni kitu?
Ndiyo.
Imeisha.
Ni kwa sababu Bado pua yako inafanya kazi kwenye mianzi hiyo. Wewe unaitazama hiyo mianzi yako inapumua, ndo maana uko hai. Na kule ametuambia kwenye Ayubu ngapi? 27 fungu la 3, anasema kwa sababu roho ya Mungu iko kwenye pua yangu. Kwa hiyo roho iko kwenye pua, alafu na pumzi iko kwenye nini?
Yangu.
Kwenye pua. Wewe shika pumzi, hebu kila mmoja shike pua. Atofautishe kama hapo kuna pumzi alafu kuna pembeni kuna roho. Umesikia kuna roho alafu kuna roho, kuna pumzi.
Hapana.
Yaani vuta pumzi kupeleka ndani. Vuta. Haya, twende. Toa nje. Hapo umeona roho imetoka alafu akatokea naye pumzi ya uhai. Ni kitu hichi. Pumzi ya uhai iliyopo kwenye pua yako na roho iliyoko kwenye pua yako ni kitu hichi. Kitu kimoja, hakuna utofauti.
Kimoja.
Somaji wangu,
Na
Sisi hapa.
sasa tunahitaji tusome kwa spidi ya dharura. Naomba mnaotusikiliza mkiwa majumbani, kaeni makini, ambao mko hapa mnatazama wenyeji, naomba wageni mkae nao vizuri, mwapatie Biblia, wafuatilie kile ambacho ninakifundisha hapa. Je, ni kwa ajili ya kwa mujibu wa Biblia au na mimi natembea kwenye njia nyingine? Lakini ya kupaswa uamini, kwa sababu tunasoma Biblia ambayo unaisikia kwa macho yako, kwa masikio yako na unaitazama kwa macho yako, na sasa ya kupasa uiamini. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7.
Mhubiri sura ya 12 aya 7 anasema, nawe vumbi utarudia udongoni ulimotolewa,
Pumzi inaenda wapi? Twende. Ndio. Nawe vumbi ambaye ni yani mwanadamu sasa ambaye ni aliumbwa kwa mavumbi atarudi udongoni alipofanywa nini?
alimotolewa, na roho yako itamrudia Mungu aliyeiumba,
Ehe. Na roho yako itamrudia Mungu aliyefanya nini? Hapo ndo wengine wakifika hapo, kauli hiyo inaposema roho itamrudia Mungu, wanadhani sasa moyo, yani kinachopiga, yani kinachosukuma damu, yani mtu anapokufa hiyo roho inachomoka moja kwa moja kwenda wapi?
aliyeiumba.
kwa Mungu
Mbinguni.
Mbinguni,
Ndio maana tumesikia madhehebu mengine wanaamini ya kwamba mtu anapokufa roho inaenda wapi? Mbinguni.
mbinguni
Sikiliza, anaposema roho umrudia Mungu, sikiliza. Na tumejifunza ya kwamba tunachokivuta, kinachotufanya tuishi ni nini? Ni kuvuta pumzi, kuvuta pumzi ya uhai. Hiyo pumzi tunayoivuta. Sasa unapokufa hiyo pumzi, kwanza hewani hapa, angani hapa kuna upepo wa kutosha. Sasa inawezekanaje pumzi ambayo wewe imetoka kwako kwa sababu wewe umefariki, hiyo pumzi ipite hapa katikati, mawimbi yote na upepo wote wa hapa, pumzi yote ya hewani hapa, yani hiyo pumzi yako, yani hewa inasafiri kwenda mbinguni. Anapomaanisha hewa umrudia Mungu ni kwamba jamani, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
ya Bwana, ya Bwana
Hata upepo ni mali ya nani? Wewe unapokufa, unapokata kupumua, hiyo pumzi uliyokuwa unaivuta inasambaa, mpendwa, inasambaa kwenye dunia ya Mungu ambayo Mungu mwenyewe alifanya nini?
aliyeumba
Aliumba. Kwa hiyo pumzi yako inapokata inaungana tu na oxygen na carbon dioxide zingine, safari inaendelea. Sio kwamba hiyo pumzi inakimbia kwenda mbinguni, ni hapa hapa, na hiyo ambayo wewe umekata kuvuta, wengine waliobaki kuwa hai wanaendelea kuivuta, maisha yanafanya nini?
yanasonga,
Yanasonga mbele. Kwa hiyo hiyo pumzi inabaki dunia hii ambayo ni mali ya Mungu, kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Hewa uliokuwa unaivuta ukiwa mzima, unapokufa inapokata, inabaki kwenye dunia ya Mungu, bado imemrudia Muumba ambaye aliumba nini?
dunia.
Mnachelewa nyie huko ndani. Kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 4.
Ezekieli 18 aya ya 4.
Tukanyaga twende, msomaji wangu.
Neno la Bwana linasema, jueni kwamba uhai wote, anasema jueni kwamba uhai wote ule ni wangu.
Linasemaje? Ongezeni spidi, anza moja.
Anasema jueni kwamba uhai wote ule ni wangu,
Uhai wote ni wake.
uhai wa mzazi na uhai wa mtoto.
Uhai wa mzazi na uhai wa mtoto.
Yeyote anayetenda dhambi ndiye anayekufa,
Yeyote anayetenda dhambi ndiye anayekufa. Kwa hiyo pumzi ni ya Mungu. Kwa hiyo anayemtenda Mungu dhambi ndiye atakayefanya nini?
atakaye
atakayekufa.
Sio kwamba wote wanaokufa sasa hivi hichi kifo ndio wanaotenda dhambi. Hapana. Dhambi inayozungumzwa hapa kwamba wanaotenda dhambi ndio wanaokufa. Wanaotenda dhambi ndio watakaoangamia.
Wataangamizwa Yesu atakapofanya nini?
Atakaporudi
Atakaporudi. Wale wanaomcha Mungu wakifa wakiwa wacha Mungu, wao wanalala wakiwa wacha Mungu kwenye makaburi. Yesu atakapokuja atawafufua na hatimaye watakwenda wapi wapendwa?
Mbinguni.
mbinguni.
Kitabu cha Mhubiri 9:4 hadi 6. Kanyaga twende.
Mhubiri 9:4 hadi 9.
Ndio. Twende, ongezeni spidi ili tusome mafungu yote, mafungu ni mengi.
Anasema
Twende.
lakini anayeambatana na walio hai
Anayeambatana na walio hai bado yeye anatumaini.
analo bado tumaini. Afadhali mbwa hai
Afadhali mbwa hai.
kuliko simba mfu.
Twende kwenye kitabu, kwenye Biblia ya zamani, kwenye Kiswahili cha zamani. Kanyaga hapo twende.
4.
Kitabu cha Mhubiri 9:4.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Hadi 6 twende.
Mhubiri 9:4 hadi 9, neno la Mungu linasema, kwa kuwa liko tumaini
Kwa sababu kuna tumaini.
kwa yule aliyeambatana na wote walio hai.
Yaani kuna tumaini kwa yule aliyeambatana na walio hai.
Maana ni afadhali mbwa aliye hai
Ni kwa sababu afadhali mbwa aliye hai
kuliko simba aliyekufa,
kuliko simba aliyekufa.
kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Kwa sababu walio hai wanajua ya kuwa watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ijara tena,
hawana chochote katika sehemu yao,
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
mambo yao yote yamesahauliwa.
Mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja.
Ndiyo, ndiyo. Tulia, sikiliza wewe ambaye unafundisha watu kwamba mtu akifa anaenda pagatori, bado watu walio hai wanamuombea. Sikiliza, ukishakufa wewe unaitazama, ukifa hata dunia nzima iungane kukuombea. Sikiliza, mambo yako yote Mungu alifunga siku ile ambapo ulikufa. Yaani unapokata pumzi tu, hata kama waje mapapa wote na wachungaji na maaskofu wote dunia nzima wakusanyike, wako juu ya makaburi, wanaomba usiku na mchana, watandike wanaomba kwa sala za rozari mchana na usiku, mwaka mzima na miaka yote mpaka Yesu arudi. Sikiliza, maombi hayo yote hayawezi yakabadilisha dhambi zako. Ndio maana unapaswa kufanya mambo yako yawe sawa ungali hai. Acha kunywa pombe ukiwa mzima. Usifikiri, usidhani, yani usitegemee au usingoje ufe alafu aitwe padri eti aje kuombee kwenye makaburi yako ili usamehewe dhambi ya pombe. Utakuwa umechelewa, utalala makaburini. Yesu anapokuja utafufuliwa, moto utakuhusu. Wewe kula kitimoto upendavyo, ukidhani ya kwamba ukifa wataitwa makatekista waje wakuombee. Watakuja wakuombee, lakini sikiliza, ni sawasawa kana kwamba wanaombea mchanga uache kuwa hapa chini. Ni sawasawa na kana kwamba wanaombea mlingoti huu hapa. Sasa mlingoti ukiombea kuna faida gani? Rafiki sikiliza, ukifa Biblia inasema mambo yako yameisha. Mambo yako yote yamefanywa nini?
Yameisha
Yamekwisha.
Yamekwisha. Hakuna maombi ya wafu, hakuna kuombea watu ambao wameshakufa. Na nasikia ndugu zangu wapendwa mahali fulani, wao wanasema kwamba Mama Jacqueline mtakatifu basi utuombee. Jacqueline huyo anayewaombea alikufa, ni mavumbi na hata mifupa ilishaisha. Sasa ukiwa unaombewa na mfupa, si bora uombewe na Mungu aliye hai?
kabisa.
Kama unaombewa na mfupa uliooza, si ni afadhali uombewe na mtu ambaye anatembea?
Amina.
Mnaliwa. Mafundisho hayo ni mapotofu. Hakuna cha pagatori, hakuna cha tohara, hakuna cha nini. Wewe omba, lala kwenye makaburi, omba ombi zote kwa aina zote, omba mpaka ubinuke, migogo iwe juu, kichwa chini. Sikiliza, unasumbuka bure. Huyo mtu akifa akiwa mdhambi, atakapofufuliwa, Yesu atakaporudi, moto utamuhusu. Na wito wangu jioni ya leo, rekebisha mambo yako ungali bado unapumua.
Amina.
Amina.
Kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 17.
Kitabu cha Mhubiri 3:17.
Twende.
Nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi.
Akasema moyoni mwake, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki. Ndio, ndio. Kanyaga twende.
18.
Ndio.
Nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya wanadamu, ili Mungu awajaribu,
Akasema moyoni mwake, ni kwa sababu ya wanadamu, ili Mungu awajaribu mpaka 21,
nao waone ya kuwa wao wenyewe wanafanana na wanyama, kwa maana lililowatukia wanadamu
nao waone ya kuwa wao wenyewe wanafanana na wanyama. Lile linalowapata wanadamu linawapata na wanyama pia.
linawatukia wanyama. Jambo moja la watukia,
Jambo moja tu linawapata wote.
anavyokufa huyu ndivyo atakavyokufa huyu.
Anavyokufa mtu ndivyo anavyokufa punda, ndivyo anavyokufa mwanadamu, ndivyo atakavyokufa, ndivyo atakavyokufa kuku.
Naam, wote wanayo pumzi.
Anavyokufa mwanadamu ndivyo anavyokufa mbwa. Pumzi ya mbwa anapokufa, je, inaenda mbinguni? Kwani wewe mwanadamu si uko hai, unavuta pumzi?
Ndio.
Paka anavuta nini?
Pumzi
Anapokufa pumzi yake inaenda mbinguni? Mbona msemi kwamba pumzi ya paka, pumzi ya punda anapokufa inaenda mbinguni? Mnakuja shetani anawalaghai, anawaambia mfundishe tu kwamba mtu ndiye anapokufa pumzi yake inaenda mbinguni. Kwani nyie na paka au sisi na mbwa tunavuta pumzi tofauti? Pumzi ni moja, na anavyokufa mtu ndivyo anavyokufa nini? Paka. Umemaliza hilo fungu?
Bado wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
Twende. Wana pumzi moja. Yaani wewe hapa huna kitu cha kumpita paka. Yaani wewe mdharau tu mpige na nini, ukiona konokono unamdharau nini?
kwa maana yote ni ubatili.
Sikiliza, Biblia nasema yaani mimi na wewe hatuna chochote cha kumzidi konokono. Haleluya.
Amen.
Msomaji, ni maneno yangu. Ni maneno yangu.
Ni Biblia imeandika, ni Biblia.
Ni maneno ya Mungu.
Hebu koleza hapo twende.
Wote huenda mahali pamoja,
Wote wanaenda mahali pamoja.
wote hutoka katika mavumbi,
Wote tuliumbwa kutoka kwenye udongo. Paka alitoka kwenye udongo, mwanadamu alitoka kwenye udongo. Twende.
na hata mavumbini hurudi tena.
Na wote paka anavyokufa na kuzikwa. Wewe paka wako akifa anaenda mbinguni au unamzika?
Ninamzika.
Namzika?
Ukimzika ndo ameenda mbinguni.
Hapana.
Hapana.
Nyie wanaokufa duniani, katika dunia hii tunawazika au tunawapeleka wapi? Tunawazika. Je, kama kuzika huko wanakozikwa ndo mbinguni? Biblia inakataa. Hakuna mwanadamu anayekufa na kwenda wapi?
Mbinguni.
Wote waliokufa wako wapi?
Mavumbini.
Makaburini.
Ninamalizia.
Malizia.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu?
Sikiliza, sio maneno yangu, ni Biblia rafiki. Sasa wewe kama utapaza shingo yako ukaendelea kupinga, mpinge Mungu aliyekuumba. Biblia inasema, je, kuna mwanadamu anayejua kama roho ya mwana? Hebu rudia hapo msomaji wangu.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu,
Ni mwanadamu yupi anayejua kama roho ya mtu inaenda juu mbinguni?
na kama roho ya mnyama huenda chini?
Alafu roho ya mnyama, roho paka inapokufa, yeti yeye roho yake inaenda chini. Wewe mwenye paka uliye unayemfuga ukifa, roho yako inaenda mbinguni. Biblia inauliza, ni nani anayejua kama roho ya mtu inaenda mbinguni na roho ya mnyama, paka, punda na kadhalika inaenda duniani au kwenye ardhi? Twende.
Nimemaliza.
Umemaliza? Hakuna. Mungu peke yake anasema mtu anapokufa anakwenda wapi? Anakwenda wapi?
Mavumbini.
Anakwenda wapi?
Mavumbini.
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 Sasa niwaambie,
Ndio.
Tuambie
kuzimu ni wapi?
hapo.
Kuzimu ni wapi? Kuzimu ni chini ya ardhi. Na wauliza mkutano, kuzimu ni chini ya ardhi?
Ndio.
Msomaji, hebu nipe support. Kuzimu ni chini ya ardhi au ni wapi?
Ni chini ya ardhi.
Ni chini ya ardhi.
Swali, wanaochimba kisima wanatuletea maji ya kuzimu?
Ndio.
Tunakunywa maji kutoka kuzimu?
Kutoka chini ya ardhi, ndio.
Yaani kama wewe unasema kuzimu ni chini ya nini? Ni chini ya ardhi. Ina maana nyinyi nyote sasa mnakunywa maji ya nini? Ya kuzimu. Na kama mnakunywa maji ya kuzimu mko salama? Niko peke yangu, hakuna naye nijibu hata mmoja. Sikiliza. Na ili weka kwenye akili yako, kuzimu sio mahali. Hakuna mahali popote panaitwa hapa ni kuzimu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unapokufa, yani pumzi yako tu inapotoweka, ile hali ya mtu kufa, hiyo hali inaitwa kuzimu. Haleluya. Ndio maana Yesu anatangaza yeye amepewa funguo za nini?
Amen.
Za nini?
Mauti na kuzimu.
Mauti na kuzimu. Yani yeye amepewa funguo za kifo, amepewa funguo za mauti, yani anamiliki hata juu ya kifo. Sio kwamba uko chini, yani wewe uko chini eti tukichimba, sijui tukichimba kisima mita ngapi hatufiki kwenye kuzimu, na tukizidi kiasi kadhaa tunafika kwenye kuzimu. Sikiliza, hakuna mahali popote panaitwa hapa ni nini?
Kuzimu.
Kuzimu ni tendo la mtu kufa. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amepewa mamlaka juu ya kifo. Ndicho kinachomaanishwa hapo. Sio kwamba amepewa mamlaka huko chini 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 huko ambako tunadhani kuzimu. Hapana, wewe unapokufa na kufumba macho haupumui, hapo tayari inaitwa kimbingu ni kuzimu. Yani hilo ni tendo la kuzimu. Kifo ni kuzimu. Mahali popote hakuna mahali kwamba kuzimu. Ukifika mahali hapa unaitwa hapa karibu, sasa umefika kwenye mpaka wa nchi, sasa unaingia kuzimu. Hakuna vitu kama hivyo. Hayo ni mafundisho potofu. Kuzimu sio mahali. Kuzimu ni hali ya kifo. Msomaji,
Na
Sisi hapa.
turuke mafungu mengine. Utaendelea. Tumeisha fungu gani? Tumesoma kitabu cha Mhubiri 3:17.
Hadi 20.
ndiyo
Ukiwa nyumbani soma kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 21. Ninaomba hilo tulisome. Ayubu 14 mstari wa 21. Kanyaga twende.
Ayubu 14:21.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
Wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui.
Wanaofikiria heshima. Yeye hajui hata wewe kama unafikiria heshima hapo ulipo. Umemaliza?
Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao.
Ndiyo. Yaani yeye hana habari zao. Umemaliza?
Nimemaliza.
Kitabu cha Ayubu 7 mstari wa 7 mpaka 10 utasoma ukiwa nyumbani. Kitabu cha Ayubu 7:7 hadi 10 utasoma Kumbukumbu la Torati na 18 mstari wa 9 hadi 12. Torati 18 9 hadi 12. Utaenda usome kitabu cha Ayubu sura ya 21 mstari wa 32. Haya mafungu yote yanakanusha ya kwamba mtu anapokufa analala kaburini, sio analala kuzimu. Haleluya. Kama
Amina.
Amen.
huko chini ni kuzimu, tungekuwa tunasema mtu anapokufa analala wapi? Kuzimu? Hapana, ni kaburini. Kitendo cha kaburi ni nini? Ni lile shimo ambalo limechimbwa, mwanadamu aliyekuwa anaishi hai anawekwa mle, alafu na udongo unarudishwa. Hicho kitendo hapo mahali hapo panaitwa nini? Kaburi, sio nini? Sio kuzimu. Haleluya. Kama ni hivyo tungekuwa yaani kuzimu ingekuwa ni huku chini. Basi twende kitabu cha Yohana 5 mstari wa 28 hadi 29. Utasoma peke yako nyumbani, muda umekwenda. Yohana 5:28 hadi 29 utasoma ukiwa peke yako nyumbani. Kitabu cha Luka 23 mstari wa 42 hadi 43. Hebu soma hapo, hapo kuna utata.
Luka
Hapo kuna utata. Kitabu cha Luka 23 mstari wa 42 na 43.
Neno la Mungu linasema, kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Linasema, kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu akamwambia, amini nakuambia,
Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi.
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yaani sikiliza mpendwa, Biblia isemi kwamba wewe kuanzia sasa unakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Unakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Biblia inasema kuanzia leo hivi uta ni kitendo ambacho hakijafanya nini? Hakijafika wakati wake. Maana wakati wa kurudi kwa Yesu mara ya pili kuja kuwafufua watu, na huyo mwizi aliyeomba hilo afufuliwe bado haujafika. Yule mwizi pamoja na ombi lake kukubaliwa na Yesu bado yuko kaburini, anasubiri Yesu atakaporudi atafufuliwa na wale washindi waende wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa watu wanaposikia kwamba kuanzia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi, maana ya neno peponi ni wapi? Biblia sehemu zingine, maandiko mengine yanasema ni paradiso. Paradiso ni wapi?
Ni mbinguni, huko ndo kuna paradiso. Sasa Yesu anamwambia huyo mwizi baada ya kumuomba na kumuomba amkumbuke, Yesu anamwambia ni sawa, nimekukumbuka, lakini japokuwa nimekukumbuka, utakuwa pamoja nami utakuwa pamoja nami peponi, yani mbinguni, nitakapokuja, wakati utakapofika.
Aha.
Sasa sikiliza, leo nilisema mwanzo kwamba dunia imetaharuki. Ukienda kwenye msiba utasikia kauli mbalimbali kama zifuatazo. Watu wakiwa wanasema ni viongozi wa dini ambao kwenye mashingo yao wamekaacha kakola hapa keupe kanampa hadhi ya kulitangaza neno la Mungu. Na sijui yako kakola kaupe kanakojitokeza hapo kametolewa kwenye Biblia gani? Ni fungu ipi inayosema watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wavae kakola fulani ambako hapo kanaonekana keupe? Ni utashi wa wanadamu. Lakini sikiliza, wanatangaza kwenye misiba, kwenye wakati wa msiba tofauti tofauti utasikia kauli hizi. Na hata hivyo leo mtu akifa utaona wote waheshimiwa wote wenye msiba, kama ni msiba wa mtu mzito, utaona watu wote wamevaa nguo nyeusi. Uongo ukweli?
Kweli.
Uongo ukweli? Na kuuliza,
Kweli
Kweli.
imeandikwa wapi kwamba muomboleze kwenye Biblia, kwenye msiba mkiwa mmevaa nguo nyeusi? Imeandikwa wapi? Na maana ya nguo nyeusi ni nini? Maana ya rangi nyeusi ni nini? Sikiliza, utaona siku hizi mpaka wameweka miwani ya tinted, yani kuanzia kwenye soksi ni nyeusi, wamevaa makazi nyeusi, wamevaa miwani nyeusi.
ni giza.
Imetoka wapi? Mafundisho ya kibinadamu, mafundisho ya mizimu, na watu wanasombwa na shetani, wanapelekwa kwenye njia ambazo sio sahihi. Hakuna mahali popote kwenye Biblia imechaguliwa vazi maalum hasa nyeusi kwenye msiba. Sasa utasikia kauli zifuatazo: pumzika kwa amani. Aliyekufa pumzika kwa nini?
Kwa amani.
Kwa maana
Tafsiri yake ni nini? Huko kaburini anako kwenda kuna vita. Sasa kwa sababu kuna vita, wewe mtu wako unamtakia heri ili asiende kwenye nini?
Kwenye vita.
kwenye vita
Kwenye vita, bali aende kwenye nini? Kwenye amani.
Kwenye amani.
Unamaanisha ya kwamba watu wanapokufa wanaendelea kuwa nini? Hai huko, na kuna mambo yanaendelea. Kuna wengine wanateswa, kuna vita. Sasa wewe wakwako unapokufa unamwambia pumzika kwa amani. Yaani yeye yale mateso, vile vita vinavyopiganwa huko, yeye vimwepuke, yeye awe nini? Awe salama. Sikiliza, maandiko yanasema hiyo kauli ni bandia. Hiyo kauli ni fundisho la shetani. Huo msemo ni msemo wa kishetani. Mtu akifa amekufa, anarudia nini? Mavumbi. Hakuna cha pumzika kwa amani. Nani alikwambia huko kwenye kaburi wanaenda kugombana? Nani alikwambia huko kuna vita? Kuna Urusi na Ukraine huko kwenye makaburi. Kwa hiyo wao wakienda unamwambia baba, wewe ukienda huko epukana na vita vya Ukraine na Urusi, wewe kama hali pa amani. Msemo huo viongozi mnaotumia msemo huo kwenye msiba, mnamtangaza shetani na mnamtangaza shetani na kumtukuza, huku mnamdhalilisha Mungu ya kwamba watu wanapokufa wanaendelea kuwa wazima na huko kuna amani na kuna vita. Kauli nyingine, watu wanasema ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi, ilaze roho ya marehemu mahali pema.
Peponi.
Wanatumia viongozi wenye dini, wa dini wanaoheshimiwa, maaskofu na watu wazito. Ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Nani alikwambia kaburi ni mahali pema? Nani alikwambia kaburini kuna pepo? Kuna peponi? Peponi ni mbinguni. Na unaposema ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi, unathibitisha kabisa kwamba huyo aliyekufa ameenda wapi?
Mbinguni.
Ameenda wapi? Ameenda mbinguni na hayupo makaburini.
Mbinguni.
Kauli nyingine, ametangulia mbele ya haki. Kama kufa ni haki, tuite Al-Shabaab sasa. Kama tukifa tunaenda mbele za nini?
Za haki.
Mbona tunalia tukisikia Al-Shabaab wametikisa Kenya? Tunalia nini wakati tuombe tu wafe, tuombe tu waje watutuange, tutangulie mbele ya nini?
Ya haki.
Mbele ya haki. Kwenye kufa hakuna mtu kutangulia mbele ya nani?
Ya haki.
Haki. Mtu Yesu mwenyewe atakuja kumlipa kila mmoja Sawa sawa na matendo yake aliyoyatenda atakapofanya nini?
Atakaporudi.
Atakaporudi.
Hakuna anayepewa haki makaburini. Na nyewe mnaotangaza kuna haki huko makaburini, mnaosema ametangulia mbele ya haki, na wewe ina maana wewe uliyebaki hautaki haki, njoo nikupone na wewe uende kwenye haki yako. Kauli nyingine anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lifanye nini?
Lihimidiwe.
Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake
Libarikiwe.
libarikiwe. Sikiliza, sikiliza. Unaposema kwamba Bwana alitoa, na fungu hili linapatikana kitabu cha Ayubu, Ayubu 21, Ayubu 1:1, Ayubu 1:21. Hebu soma hapo msomaji wangu.
Ayubu 1:21.
Anasemaje?
Akasema, uchi nilikuja duniani.
Ndio. Kiswahili cha Kimvita hicho cha zamani.
Okay.
Ndio.
Kitabu cha Ayubu 1:21
1:21. Kanyaga twende tukafungue na Sabato.
imeandikwa, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi,
Imeandikwa. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi,
nami nitarudi huko tena uchi vile vile.
nami nitarudi tena uchi vile vile huko.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, viongozi wa dini wenzangu, wainjilisti na wachungaji, maaskofu mnaotangaza, mnasema kwenye mazishi, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake litukuzwe. Sikiliza, moja, unamtangaza shetani na kumshusha Mungu chini, unamdhalilisha Mungu, unamnyanyasa Mungu kupitia maandiko hayo. Maandiko hayo hayana maana hiyo ambayo wewe unafikiria. Nini kilikuwa kinatazamwa kwenye Ayubu? Alikuwa na maana gani? Unaposema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, tafsiri yake moja, aliyekufa aliyemuua ni nani? Si mko hapo mnanitazama nyie wanafunzi tunaojifunza pamoja, si mwe mnaitikia? Yaani unaposema Mungu kwa maana gani hapo unasema kauli mbili. Moja, una maana kwamba aliyekufa Mungu ndiye amefanya nini? Amemuua.
Amemuua
Amemuua
Kauli ya pili unayoimaanisha hapo, Mungu amemtua, kwa maana ameenda naye wapi?
mbinguni, mbinguni
Ameenda naye wapi? Mungu ameenda naye mbinguni. Sikiliza alichokuwa anasema Ayubu. Ayubu alikuwa tajiri, alikuwa na watoto 7, alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na kondoo wengi, alikuwa na punda wengi, wenda alikuwa na farasi, alikuwa na mashamba na kadhalika. Sasa Ayubu vyote alivyokuwa navyo vikafanya nini? Lile jaribu la shetani lilipopita, vyote alivyokuwa navyo vikateketea, vikaisha.
likaisha,
Ayubu akatambua kwamba aliyeruhusu hayo aliyokuwa anayamiliki yaishe ni Mungu. Ni nani? Ni Mungu.
ni Mungu.
Na kwa kuruhusu hivyo vitoweke, jina lake lifanywe nini?
libarikiwe.
Libarikiwe,
Alichomaanisha mpaka na kuku aliyekuwa na mmiliki, mpaka na punda aliyekuwa na mmiliki, alimaanisha kwa sababu Mungu ameruhusu huyo punda na yeye atwaliwe, ateketee kwa jaribu hilo, jina lake litukuzwe, kwa sababu yeye ndiye alimpatia nini? Punda. Kwa paka aliyekuwa naye akamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyempatia paka huyo, na huyo paka ameruhusu kwa jaribu hilo paka huyo ateketee, jina lake lifanywe nini?
libarikiwe.
Sasa swali, ni kiongozi yupi wa dini ambaye paka wake akifa anasema Bwana ulitoa na umetua, jina lako itukuzwe?
Hayupo.
Ni nani ambaye punda wake akifa machungani anaenda anasema Bwana ulimtoa punda huyu na umemtua, jina lako lifanywe nini?
Libarikiwe.
Hayo mengine yote ambayo Ayubu yeye alicombine kila kitu alichokuwa nacho, kwa sababu Mungu aliruhusu jaribu hilo lipita na hicho kitu hata kama kilikuwa ni chawa. Mungu Ayubu aliruhusu, alishukuru kwa sababu Mungu alimuumba huyo chawa na ameruhusu huyo chawa afe kwenye nyumba yake, jina lake litukuzwe kwa sababu chawa amefanya nini?
Amekufa.
Sasa wa viongozi wenzangu, wao shetani amepandikiza mawazo kwenye akili zao, wanachofikiria ni mwanadamu tu, ya kwamba Mungu alimtoa mwanadamu na amemtua, kwa maana alimuumba na yeye ndiye amemuua, na baada ya kumuua amemchukua, ameenda naye wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Hilo ni fundisho potofu. Ayubu hakumaanisha tu Kwamba alimlenga tu mtu, kwamba alilenga tu watoto wake. Hapana, alilenga mpaka punda. Kwa hiyo kama wewe unasema Mungu alimuumba binti yako na ameruhusu alale, jina lako litukuzwe, fanya hivyo hivyo pia kwa punda wako anapokufa. Fanya hivyo hivyo pia kwa paka wako anapokufa. Sikiliza, wanasema hivi, tulimpenda lakini Mungu alimpenda
zaidi
Zaidi.
Nani alikwambia Mungu anapenda waliokufa? Niletee fungu ambalo linasema Mungu anapenda waliokufa. Kama Mungu anapenda waliokufa, wewe kiongozi askofu, njoo tukuue upendo na Mungu uende utuache tuishi salama. Hiyo kauli ni potofu, mnadanganywa. Tulimpenda ila Mungu amempenda nini? Kwa hiyo kipindi yuko mzima Mungu alikuwa hampendi, na sasa amekufa, Mungu anampenda.
Zaidi. Hampendi. Zaidi.
Mungu anajitangaza ya kwamba yeye sio Mungu wa nini?
Wa machafu.
Yeye sio Mungu wa wafu,
ni wa walio hai
ni wa walio hai. Sasa wao wanakuja na mafundisho potofu, wanageuza kinyume. Mungu anaposema yeye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu, watu wanakuja wanatangaza eti Mungu ni Mungu wa waliofanya nini? Waliokufa, walio wazima anawachukia.
waliokufa.
Mnadanganywa, kimbieni haraka, acheni na mafundisho hayo, nje kwa Yesu.
Amina.
Sasa msomaji wangu,
Na
kuna fungu tamu hapa. Kuna mafungu matamu. Muda umeisha. Twende kitabu cha Luka. Luka 16. Tuwaonyeshe utamu tu. Luka 16 mstari wa 19 hadi 31. Kanyaga twende.
neno la Mungu linasema, akasema palikuwa na mtu mmoja
Linasema, akasema alikuwepo mtu mmoja. Hapo ndipo kwenye utata na viongozi wenzangu wa maaskofu, mapadri wanatumia mafungu haya kupotosha maandiko matakatifu ya Mungu. Twende.
tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Alikuwepo mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya zambarau na kitani safi. Huyu tajiri alikuwa anakula siku zote kwa anasa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
Na maskini mmoja jina lake Lazaro, kama mimi hapa,
huwekwa mlangoni pake,
anakaa kwenye mlango wa tajiri huyo.
ana vidonda vingi,
Huyo Lazaro ana vidonda vingi.
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Alikuwa anatamani kula makombo yaliyokuwa yanadondoka kutoka kwenye meza ya yule tajiri.
Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake.
Ninamuona huyu Lazaro akiwa jitambui, yuko hoi mpaka mbwa nao wanalamba kwenye vidonda vyake.
Ikawa yule maskini alikufa,
Yule maskini akafa.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu.
Sikiliza, yule aliyekufa yeye akachukuliwa na malaika mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Yule tajiri naye akafa, naye yeye akazikwa.
Basi
Kuna utofauti hapo mpaka hapo. Yaani maskini alipokufa yeye alichukuliwa na malaika mpaka kwenye kifua cha nani?
cha Ibrahimu
Cha Ibrahimu.
Lakini tajiri yeye alipokufa yeye akafanywa nini?
akazikwa.
Twende kule kuzimu.
Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake
Yaani aliyekufa tajiri na sasa amezikwa huko alikozikwa. Sasa anayainua macho yake
alipokuwa katika mateso,
alipokuwa kwenye mateso. Ndio maana kuna watu wameibuka na masomo na mafundisho ya pagatori, wamekuja na mafundisho ya toharani. Twende.
akamwona Ibrahimu kwa mbali
Akamwona Ibrahimu kwa mbali akiwa na taji, akiwa na maskini kifuani.
na Lazaro kifuani mwake, akalia akisema,
Ndiyo. Akalia. Tajiri anasema huko kwenye makaburi,
"E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini,
Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye nje ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu,
auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu."
kwa sababu ninateswa kwenye moto huu.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema
Ibrahimu akasema, mwanangu, kipindi bado uko hai wewe ulikuwa unaponda raha kwa nasa,
katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya,
katika maisha yako, na Lazaro vivyo vivyo alipata mabaya kwa sababu alikuwa maskini,
na sasa yeye yupo hapa
na sasa hivyo yuko hapo kwenye kifua cha Ibrahimu
anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
anafarijiwa na Ibrahimu. Wewe unaumizwa.
Na zaidi ya
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi huko kwenye waliokufa huko katikati yao hapo
kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale walitakao kutoka huku
kuna shimo kubwa, wanaotoka kwao na kina Ibrahimu kule kwa Lazaro wasiende kwa huyu tajiri, ndio twende, wala walio huko kwa matajiri huko wanaoteseka wasivuke ili kuja kwetu wakapata raha wao.
kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu,
Akasema, basi baba, ninakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu,
kwa kuwa ninao ndugu watano,
kwa sababu nina ndugu watano nimewacha huko duniani wanaishi, ili awaambie mambo yanayotokea huku tuliko.
ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Nenda tuma mtu aende huko duniani akamwambie ndugu zangu watano, ili wapelekee habari za mambo ya huku, ili wao nao wasije wakaja huku niliko wakapata mateso.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikiliza hao walionao huko.
Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu
Akasema, la baba Ibrahimu, yaani akija mtu akitoka mtu kwenye wafu akifufuka akaja, wao watatubu walio hai.
watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii
Akamwambia, sasa hata Musa na manabii wanao huko, kama kina Lazaro wanaohubiri hapo, wanao huko, wasipowasikiliza wao walio hai, je, mtu akitoka kwenye wafu akifufuka akija atawahubiri wakasikia? Malizia.
hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Yaani hata mtu akifufuka akitoka kwenye wafu akaja hapa kuwahubiri hao ndugu zake, hawatashawishwa. Umemaliza 31. Waliochanganyikiwa pungeni mikono juu kwenye mafungu hayo. Pungeni mikono. Kama umechanganyikiwa, yani hapo wewe hujaelewa, punga mkono. Aya, naona wawili walioelewa, basi pungeni mkono. Basi nyewe wawili ambao hamjaelewa, mtakuja mnione mpate ufafanuzi. Nyie wote mmesema mnaelewa, hamuelewi chochote hapo. Mnaelewa yale mliofundishwa huko. Kwanza, mtu anaweza akafufuka akaja, tumesoma hapo. Tumesoma hapo rafiki.
Ndiyo.
Ndiyo.
Alafu huko walikozikwa watu wanaendelea kwa wazima, wanapiga nini? Story, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Alafu Ibrahimu yeye ana kifua, anabeba watu wote ambao wamekufa upande wa nani? Wa Mungu. Ana kifua kiasi gani ambacho wote wanaokufa wakiwa wanampendeza Mungu anaenda kuwabeba kwenye kifua chake. Pili, je, huko watu wanawasiliana? Wanawasiliana, lakini je, kuna mpaka uliowekwa wa watu ambao wamezikwa wakiwa wanamcha Mungu na wale ambao hawamchi Mungu? Kuna mpaka umewekwa katikati hapo. Kuna mambo mengi hapo yamezungumzwa. Mpaka anasema atoke mtu kwenye wafu aje wahubiri. Na kweli leo watu wanaamini juu ya wafu. Yaani mtu anaamini juu ya mtu aliyefanya nini?
Aliyekufa.
Aliyefufuka. Mwezi wa 11 mwaka jana nilienda mahali fulani, taharuki imetokea kwenye kijiji. Mtu alikufa 2018, ameonekana 2022. Nimeenda nikamuona mimi kwa macho yangu. Sasa sikiliza, kuna fundisho hapo, na kwa sababu muda umeisha, msomaji wangu,
Naam.
fundisho nini kilicholengwa kwenye mafungu hayo? Naomba kesho nitaanzia kwenye ufafanuzi wa hilo. Usikose kesho, usikose ufafanuzi wa hilo tunapoelekea mwisho. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16. Twende.
Wathesalonike wa kwanza
Na nyinyi mmesikiliza mpaka mmesinzia. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16.
anasema
Hebu changamka msomaji wangu, muda.
Anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Ndio. Kwa sababu Mungu mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
pamoja na mwaliko, sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo, amen,
Haleluya! Waliokufa katika nani? Katika Kristo,
Kristo watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa, kwa maana kuna aliyeenda mbinguni, hakuna roho iliyoenda mbinguni, hakuna cha babu yake na roho imeenda mbinguni. Wote waliokufa wako wapi?
Makaburini.
Kaburini.
Na Yesu atakaporudi, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, halafu
Kwanza, kisha sisi tulio hai
ambao sasa Yesu atatukuta tuko hai,
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
ili tumlaki Bwana hewani.
Na hapo kuna fundisho potofu kwamba Yesu atakapokuja atanyakua watu kwa sirisiri. Wewe unaamka unakuta mke wako ameshaenda mbinguni. Wewe mwingine anashangaa yule fulani yule Savera alikuwa wapi? Kumbe hayupo, ameshaenda mbinguni. Eti watu watanyakuliwa kisirisiri. Hakuna unyakuo wa sirisiri. Yesu atakuja waziwazi na wote wataona. Umemaliza hilo fungu?
Anaendelea,
Ishi hapo. Wakorinto wa kwanza 15. Tunaelekea mwisho wapendwa, tufungue na Sabato naona imeingia tayari. Wakorinto wa kwanza 15. Somo hili lilikuwa zuri na refu na maelezo marefu. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 52 hadi 53. Kanyaga twende.
imeandikwa kwa dakika moja
Twende. Yani sio unyakuo wa sirisiri kwamba utashangaa mke wako ameshaenda, utashangaa mume wako ameshaenda, mara mtoto wako ameshaenda. Unaona watu wanapungua tu duniani, eti Yesu anawachukua kisirisiri. Anasema kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho wapendwa,
kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa
maana parapanda italia na wafu watafufuliwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, hakuna cha ndugu yake na unyakuo wa siri. Twende.
wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Ndiyo, nasi tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua macho, hakuna unyakuo wa siri. Kitabu cha hayo tuyaruke, tuyaruke, tuyaruke. Jioni ya leo wapendwa ambao mmefuatilia fundisho hili, ninakutaarifu ya kwamba wote waliokufa wako makaburini. Waliotenda mema wako makaburini. Waliotenda dhambi wamekufa wakiwa ngali wa dhambi wako makaburini. Ipo siku ambayo Yesu atakuja kuwafufua walio hai, waliokufa wote, wema kwa waovu watafufuliwa. Nasi tulio hai tutaungana nao, ndipo tutaanza safari ya kwenda mbinguni. Katika maandiko matakatifu kuna watu watatu tu ambao wamewahi kwenda mbinguni na Biblia imeripoti tangu dunia kuumbwa. Mtu wa kwanza, utaenda usome kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11, utakutana na Eliya. Eliya anakwenda mbinguni kwa gari ya moto. Mungu mwenyewe anamchukua kwa gari ya moto. Eliya mtu wa kwanza alienda mbinguni kabla ajafa, amechukuliwa akiwa mzima, kwa maana ya kwamba anawakilisha wale wote ambao Yesu atakuja wakute wako salama, wako hai, wanaishi na ni watenda mema, wataenda mbinguni. Mtu wa pili utasoma katika kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 23, alienda mbinguni pia akiwa mzima ni mtu anaitwa Enoka. Naye Enoka anaungana na Eliya kuwakilisha wale watu ambao Yesu atakuja awakute wakiwa hai, nao wakatwaliwa waende mbinguni. Mtu wa tatu alienda mbinguni, huyu anaitwa Musa. Kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 9. Kitabu cha Yuda kinamtaja Musa. Musa alikufa, na alipokufa alifufuliwa na Mungu. Alipofufuliwa na Mungu akaenda mbinguni. Nini maana yake? Musa aliyekufa akafufuliwa kwenda mbinguni anawawakilisha watu wote wacha Mungu ambao watakutwa wamekufa, watafufuliwa kama Musa na hatimaye kwenda mbinguni. Na jioni ya leo, je, yupo mtu ambaye anasema kwa kweli kuna mafundisho potofu juu ya kifo kwamba mtu anapokufa anakwenda mbinguni, roho inaenda mbinguni? Jioni ya leo Biblia imeweka wazi ya kwamba kila mwanadamu aliyekufa, awe ni Bikira Maria, awe ni Joseph baba yake na Maria, wote wako makaburini. Mariamu, Biblia haijaripoti mahali popote kwamba Mariamu alifufuka akaenda mbinguni. Nimewaambia Biblia imetaja watu watatu. Biblia imemtaja Musa alikufa akafufuliwa akaenda mbinguni, Mariamu hajatajwa. Biblia ikamtaja Enoka alifufuliwa akufa. Mungu alimchukua Enoka akiwa mzima akaenda mbinguni. Mtu wa tatu ni Eliya aliyechukuliwa na gari ya moto akiwa mzima akaenda mbinguni. Hakuna Maria ambaye alienda mbinguni. Hakuna Daudi ambaye alienda mbinguni pamoja na mambo yote aliyotenda. Paulo na mambo yote aliyoyafanya hakwenda mbinguni, yuko makaburini. Petro Na mambo yote aliyofanya, yuko makaburini, hajaenda mbinguni. Wanasubiri ufufuo. Yesu atakapokuja watafufuliwa kwenda mbinguni. Na sasa jioni ya leo kuna mtu anayesema, kwa kweli mwinjilisti, mimi nimelijua hili, na kwa sababu ni neno la Mungu, mimi ninafuata kile ambacho Mungu anakisema. Sifuati mafundisho ya wanadamu, ninafuata mafundisho ya Mungu. Na unasema uko pamoja nami kufuata na kuungana kwa ajili ya kufuata neno la Mungu, kuifuata Biblia, kusimama nayo katika njia kuu, ili Yesu anapokuja tumlaki twende mbinguni. Hata kama tumelala leo tukiwa wazima, tumelala tukiwa wacha Mungu, tutapumzika makaburini. Yesu atakapokuja atatufufua tukiwa wazima na hatimaye tunaenda mbinguni. Jioni ya leo unasema mafundisho hayo kwa kweli ni mafundisho ya Mungu, na mimi niko tayari kuufuata ukweli. Simama, simama. Tumechoka kudanganywa. Hatuambiwi makanisa kwenye njia hizo tunazosafiri. Tunaambiwa watu wakifa wanakwenda mbinguni. Tunaambiwa roho inaenda mbinguni. Tunaambiwa hili na hili juu ya kifo, lakini Biblia imeweka wazi juu ya habari ya kifo. Unaposimama sogea. Msomaji, watu wa Mungu wanaposogea tuombe.
Na
Naomba usome kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 30 hadi 32. Wakati huo mwinjilisti Singa, mtumishi wa Mungu huyu, akiwa anasogea kwenye kibweta hiki kwa ajili ya kuwaweka watumishi wa Mungu mikononi mwake. Sogeeni pamoja tuombe, sogeeni pamoja. Mlioko mbali, mlioko ng'ambo ya barabara kule, naomba msogee tuombe pamoja. Kitabu cha Ezekieli sura ya 18 30 32. Twende.
imeandikwa, basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli,
Imeandikwa, basi atawahukumu wote, ataihukumu nyumba ya Israeli,
kila mmoja kwa kadri ya njia zake,
kila mmoja atahukumiwa kwa kadri ya njia zake. Hakuna aliyeenda kwenye haki tayari.
asema Bwana Mungu.
Anayesema ni Mungu mwenyewe.
Rudini
Haya, sasa turudi ambao tumelishwa matango pori, mafundisho ya uongo. Watu wanapokufa wanaenda mbinguni, mara sijui kuna hili na hili. Biblia inasema rudini sasa, mje, turudi.
mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote.
Gairini sasa, tuache mafundisho hayo tuliyofundishwa ya mafundisho potofu tuyaache.
Basi vivyo hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu.
Basi vivyo hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu, kwa sababu mmetambua mlikuwa mnafundishwa mafundisho yanayodanganya yanayowapeleka kwenye moto, na sasa mmetambua, mnakuja. Mnapokuja, Biblia inasema uovu wenu huo sasa umesamehewa, hautakuwa uharibifu wako. Umelimaliza fungu?
La 30 nimemaliza. 32.
Ndiyo.
Maana mimi sikufurahii kufa kwake
Maana yeye Mungu ndiyo.
afaye, asema Bwana.
Ndiyo. Rudia vizuri hapo mtumishi.
Nitarudia.
Ndiyo.
Maana mimi
Yeye Mungu
sikufurahii kufa kwake afaye,
afurahii kufa kwake mtu anayekufa.
asema Bwana Mungu.
Ndiyo.
Basi gairini mkaishi.
Basi gairini mkaishi. Mtu hahitaji mtu wa afya akiwa mdhambi. Na jioni ya leo, kwa sababu umeujua ukweli, neno la Mungu limenenwa, limesema wazi, unasema kwa kweli, mimi niko tayari kumfuata Kristo na mafundisho yake, nisimame kwenye njia kuu. Mtumishi wa Mungu anakwenda kutuweka kwa maombi, na mtumishi anapokwenda kwa maombi, yule ambaye anahitaji kubatizwa ajiunge na kanisa la Mungu linalofundisha mafundisho katika ukweli wake bila kupindisha wala kupunguza, na anasema mimi niko tayari kubatizwa na jina langu halijaandikwa. Katikati ya maombi atanyoosha mikono yake juu, ishara ya kuliambia mbingu yuko tayari kuungana katika imani ya Kristo, imani yenye msingi ulio imara, msingi mkuu ambaye ni Yesu mwenyewe. Na baada ya watu kutawanyika, baada ya watu kipindi watu wanatawanyika, utasogea hapa pembeni, utakutana na viongozi wataliandika jina lako, na wewe uwe kwenye orodha ya miongoni mwa wale wanaojiandaa kwa ajili ya ubatizo wiki ijayo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tunaomba. Baba yetu mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu uliyeruhusu tuumbike katika matumbo ya mama zetu na hata tuzaliwe, Mungu uliyetulinda na kututunza, umehifadhi uhai wetu hata tumeifikia jioni ya leo.
Amen.
Jina lako Baba litukuzwe na mapenzi yako yazidi kutimizwa.
Amen.
Asante kwa ajili ya mikutano ya jioni ya leo, mikutano ambayo tumesikia neno lako kupitia vinywa vya mtumishi wako.
Amen.
Neno lako limetuonya, neno lako limetufundisha, neno lako limetuelekeza ya kwamba mtu akifa hajui tena neno lolote, na hivyo mwili wake utazikwa mavumbini na pumzi yake itakurudia wewe.
Amen. Ndio. Ndio.
Asante kwa sababu umetufundisha, na sasa tunajiweka tena mikononi mwako Baba, tunapokuwa tunaelekea sasa katika masaa matakatifu ya Sabato, tunakualika uwe pamoja nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kubali kutubariki kila mmoja aliyekanyaga katika viwanja hivi.
Amen.
Kubali kubariki watu wako waliosikia neno lako wakiwa mbali, na hatimaye sote kwa pamoja tukusifu na kukutukuza.
Amen.
Endelea kutubariki tunapoendelea kuwepo katika viwanja hivi, tunapoingia katika masaa matakatifu ya Sabato.
Amen.
Baba wa mbinguni, tulinde na kututunza kila mmoja wetu, hata wale wanaosikia wakiwa mbali, na ukatupatie nafasi nyingine kwa ajili ya kesho.
Amen. Amen.
Tunajiweka mikononi mwako sasa. Baba, tazama wapo watu wako ambao wanakubali kukuchagua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Na niombe sasa wale ambao mnakubali kwa ajili ya ubatizo kuinua mikono yenu.
Amen.
Baba wa mbinguni, tazama mikono iliyoinuliwa kuelekea juu mbinguni.
Amen.
Hii ni ishara ya kukiri ya kwamba watu wanakuchagua wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Tazama dada yule, tazama kaka yule, angalia mzee yule na mama yule. Baba, ninawakabidhi kwako sasa, maana wewe unasema wote wanaokuchagua hutampoteza hata mmoja. Walinde na kuwatunza watu wako hawa, na hata watakapokuwa wamefikia ubatizo wapatie nafasi kwa ajili ya uzima wa milele. Tunajiweka mikononi mwako tukisema asante jioni hii ya leo. Tunapotoka katika viwanja hivi, tembea na kila mmoja wetu. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen.